Bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwanamichezo, lakini pia wewe mpenda soka. Lakini nikukumbushe tu kwamba unatembelea channel hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa, ndio kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa ni mwanafamilia ya channel yako ipendwa kabisa ya kimichezo, na utapata ujumbe wa kazi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Bwana, unaweza kusema kwamba misimu miwili hii imekuwa ni misimu migumu sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na hii inatokana na performance lakini na matokeo ambayo Simba wamekuwa wakideliver kwa mashabiki wao, jambo ambalo mashabiki limewafanya wakae kinyonge na kuinama kichwa chini wakijiuliza kwamba mwisho wa haya itakuwa ni lini. Sasa kama ulikuwa hufahamu, Simba msimu huu wa 2023 2024 hawataki kurudia makosa ambayo waliyafanya misimu miwili iliyopita. Na Simba bwana, msimu huu unaweza kusema wamepania kweli kweli katika mashindano makubwa ya klabu bingwa, lakini pia hata kwenye ligi wanataka kufanya vizuri, na kufanya vizuri huko huwezi ukafanya na wachezaji ambao wana quality ndogo, inabidi ufanye mabadiliko na mambo yanakuwa mazuri pale unapokuwa na wachezaji wenye quality kubwa. Sasa kama ulikuwa ufahamu, Simba wamemsajili Manzoki huyu, tunamfahamu mwamba huyu, alihusishwa sana kuja klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Sasa Simba wameona wamalize wakamilishe dili hii na mwisho wa siku kuhakikisha wanawafurahisha mashabiki. Nadhani hii itakuwa ni habari njema sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na muda sio mrefu tutaweza kumuona mwamba akikipiga pale Msimbazi na ligi yenye ushindani itaonekana katika msimu wa 2023 2024. Bwana, mimi kushukuru.